UtabiriWaNyota yako leo Ijumaa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahisi msukumo mkubwa wa kuanza mambo mapya. Hii ni siku nzuri ya kuchukua hatua bila kusita. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kuonyesha uongozi na ubunifu kazini. Unaweza kupata fursa ya kuonyesha uwezo wako wa kufanya mambo kwa njia mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe na moyo wa wazi katika mahusiano yako. Onyesha hisia zako kwa uwazi, lakini pia msikilize kwa umakini mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unazingatia bajeti yako, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha ili kuepuka uchovu wa mwili. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafushe ni mvuje, manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta amani na utulivu. Usikimbilie maamuzi makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, endelea na kazi zako kwa uvumilivu, matokeo mazuri yataonekana polepole. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo kuna fursa ya kuimarisha uhusiano wa kimapenzi kwa kufanya mambo kwa pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikopeshe leo na epuka matumizi makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jishughulishe na shughuli zinazokuletea raha na kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mvuke wa minti, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yanapiga kasi leo. Fursa ya kujifunza na kuwasiliana inakuja. Katika kazi siku hii ya leo, shiriki mawazo yako na wengine, usikate tamaa kwa changamoto ndogo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe tayari kusikiliza na kuelewa hisia za wengine. Upande wa kifedha siku hii ya leo, andaa mpango wa kifedha kwa uangalifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia mlo na epuka usumbufu wa usingizi. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafushe ni mvuke wa chamomile, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Ndoo na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuangalia ndani na kuimarisha uhusiano wa nyumbani. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo kuna fursa nzuri ya kuonyesha upendo na kujenga imani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka ununuzi wa hisia, kuwa makini na matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kwa kupumzika na kufanya mazoezi ya upole. Rangi ya bahati ni bluu ya samawati, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni lavenda, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Nge, Samaki na nyota ya Mashuke.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuonyesha usubutu na ujasiri wako. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako unahitajika, toa mwongozo kwa wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha hisia zako kwa moyo mkunjufu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, panga matumizi kwa busara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapata usingizi wa kutosha leo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mvinje, manukato ni vetiva. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kufanya kazi kwa utaratibu. Katika kazi siku hii ya leo, utakuwa na ufanisi mkubwa kwa kuzingatia maelezo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe na uvumilivu na uelewa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, chunguza bajeti yako kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumzika kama vile yoga au kutafakari. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni minti, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta usawa katika kila jambo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wengine utakufanikishia mambo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, fursa ya kuimarisha mahusiano yako ipo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumzika. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni jasmine, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya mabadiliko ya ndani na kujiwekea malengo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, tafakari kabla ya kufanya maamuzi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwazi katika mawasiliano ni muhimu leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, panga matumizi kwa busara leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kwa kupumzika, akili yako inahitaji kupumzika. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mzaituni, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufungua milango ya fursa na kujifunza. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano utaleta mafanikio leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wenye shauku na moyo ulio wazi utakunufaisha leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyopangwa, weka akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya nje yatakufariji kama vile kutembea ama kukimbia jogging. Rangi ya bahati ni nili, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mvuke wa limao, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujenga misingi thabiti kwa mambo yako yote. Katika kazi siku hii ya leo, fuatilia malengo yako kwa nidhamu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uvumilivu na maelewano ni muhimu leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, chunguza uwekezaji wako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika na fanya mazoezi mepesi leo. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sedal, manukato ni vetiver. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya mawazo mapya na uvumbuzi. Katika kazi siku hii ya leo, onyesha ubunifu wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wenye furaha na ushawishi ni mzuri leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadharini na ununuzi wa ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihusishe na shughuli unazozipenda. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni chamomile, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia ubunifu na hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako itakuongoza kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, fursa ya kuimarisha mahusiano yako ipo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka maamuzi ya haraka leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kwa kupumzika, akili yako inahitaji kutulia. Rangi ya bahati ni bluu ya samaki, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni lavenda, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya ng'ombe. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.